Wakala wa Majengo Tanzania TBA wakati ukiendelea na ujenzi wa nyumba 644 kwa ajili ya wakazi wa Magomeni Kota, uliona haja ya kujenga ili Machinga Center kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii wakati mradi huo unapokuwa umekamilika na wale wakazi 644 wakaingia kwenye hizo nyumba. Na jamii kwa ujumla wake iliweza kuanza kujua kuhusiana na ujenzi wa hii Machinga Center baada ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo baada ya zile taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, watu walianza kufuatilia na kuulizia namna ambao wanaweza kufanya ili waweze kupata vizimba hivi. Na tulipokea zaidi ya maombi 1500, na ukiangalia ukubwa wa eneo hili una vizimba 189. Ieleweke tu kuwa kati ya vizimba 189, vizimba 30 viligawiwa kwa wakazi wa Magomeni Kota ambao pia ni sehemu ya wanufaika wa uwepo wa mradi huu hapa. Na taratibu mbalimbali ziliendelea, na wale wote ambao walipata vizimba hapa walipitia kwenye mchakato wa uchambuzi, ambapo mwisho wa siku waliweza kufanikiwa kukabidhiwa vizimba hivi na kuanza ujenzi. Mpaka sasa hivi tunatarajia wote waliopata vizimba hapa waanze kutoa huduma kufikia tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2022. Kwa wale wote ambao hawatakuwa tayari kuanza kutoa huduma kipindi hicho, basi Wakala wa Majengo Tanzania utachukua vizimba hivi na kuwagawia wale wote ambao watakuwa tayari kuanza kuviendesha. Lengo la uwepo wa vizimba hivi ni kutoa huduma kwa jamii ya wakazi wa Magomeni Kota, na tayari mpaka kufikia leo jumla ya familia 144 zimeshaingia. Zoezi la kugawa funguo linaendelea, ambapo mpaka kufikia leo bado familia 16 ambazo hazija kufika hapa na kukabidhiwa funguo zao. Na kwa wale wote ambao washakabidhiwa funguo zao, mpaka tunavyosema, tunavyoongea sasa hivi, jumla ya familia 144 zimeshaingia na zinafanya makazi yake hapa Magomeni Kota. Kwa hiyo ieleweke tu kwamba ni muhimu wale wote ambao wamepata vizimba kuja kuanza kutoa huduma kufikia tarehe 15 mwezi huu. Kwa wale ambao watashindwa kuanza kutoa huduma, basi vizimba hivi Wakala wa Majengo Tanzania tutawapatia watu wengine ambao watakuwa tayari kuanza kutoa huduma. Kwa hivyo niwatie shime wote ambao wamepata vizimba katika eneo hili kufanya maandalizi ya mwisho ili kufikia tarehe 15 waanze kutoa huduma za kijamii kwa wakazi hawa. Kukodisha hapa ni shilingi 1500 kwa siku, hizi zikijumuisha gharama ya ukusanyaji wa taka katika eneo hili. Hiyo shilingi 1500 kwa siku haijumuishi umeme, kwa vile vizimba ambavyo vitakuwa vinahitaji umeme. Watu wote watafunga mita zao ambapo watakuwa wanaweka umeme kulingana na mahitaji yao. Pia niweze kufafanua kwamba kwa hawa wengine ambao hawatumii umeme, gharama zao kwa siku ni shilingi 1500.
Mimi nashukuru sana kwa kupata kizimba cha biashara ya duka. Nategemea kwamba tutafungua na tutakuwa na wateja wengi kwa sababu kuna hao wanaohamia kwenye hapo wanapohamia kwenye haya majengo. Kwa hiyo tunategemea sana tutapata wateja wengi sana. Na nashukuru sana kwa kupata kizimba hichi. Sikutegemea, lakini nashukuru Mungu nimepata. Natoa wito kwa ambao hawajamalizia wajitahidi ili wamalizie wafanye biashara.